Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Aidan Alexander Kitali, OSA. Shemasi Anno Felix Mbunda, OSA.
Nipo.
Shemasi Ayubu Sadi Mwageni, OSA.
Nipo.
Shemasi Edward Vincent Ilewo, OSA.
Nipo.
Shemasi Wolfram Canisius Mgaya, OSA.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Wote pamoja tumshukuru Mungu. Sasa Baba Askofu ataendelea na homilia inayohusu madaraja haya ya upadre, na wateule sasa wataketi mbele ya askofu, na askofu ataendelea, nasi tuendelee kusikiliza kwa makini.
Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini kuwa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua katika hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini japo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na kwa mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi za kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao Wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, waichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mnachokisoma, na kufundisha kile mnachokisadiki, na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza, na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Baada ya homilia hii, wateule wa daraja la upadre peke yao watasimama na kuinuka na kusimama mbele ya askofu ambaye atawahoji kwa pamoja nia yao na kila mmoja atajibu. Hivyo basi wengine tutabaki katika hali ya ukimya. Naomba msimame.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadri, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka. Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka. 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 Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Nataka. Nataka. Nataka.
Nataka. Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka. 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 Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Baada ya ahadi hiyo ya wateule, hatua inayofuata, wateule mmoja mmoja atamwendea askofu, anapiga magoti mbele yake, anaweka mikono yake imefumbwa kati ya mikono ya askofu na kuahidi utii kwa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika. Wengine tubaki pia katika ukimya.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.